Ni scene moja wapo kati ya scene zangu matata na sitokuja kusahau katika maisha yangu. Ni scene gani hiyo? Basi kaa hapo hapo twende tukaione kwa pamoja. Mambo yalianza kama hivyo, moyo ulikuwa una sita, mara o mguu kateguka, lakini nikaona sio kesi, naendelea kufanya tu kama mwanaume. Nikasema nifanye ya mwisho, na kama mnavyojua ya mwisho mwisho ni mbaya, na hapo ndipo kikanipata kisanga cha kichwa, sio poa.
Wewe libicho nimelisikia kabisa. Unajua hali ndio maana mwanzo nilikuwa nasema wa pumzi, yani nivute pumzi. Kwa sababu yani
Mbicho ulikuwa unauma, lakini nitafanyaje? Nikakaza, si unajua tena nitadhalilika. Kwa hiyo nikajifanya ile nimekaza nini kama sijaumia, lakini niliumia. So poa wanangu.
Ndio maana mwanzo nilikuwa nasema yani nataka pumzi yani, kwa sababu ile pale kuruka lazima pumzi.
Sema pole mwanangu.
Alafu sasa ile pale unajua vipi?
Ajali
Yaani nimerukia Nimerukia karibu.
kazini.
Yaani pale ilibidi nijikoki, ndio maana mwanzo mkanikuta nimerukia kule.
Ndio. Dako wewe.
Yaani ndio maana nilikuwa nafuzi mtu anipigie teke pale mwanzoni kabisa. Yaani unajua nishapiga hatua zangu mbili tatu. Sema baridi mwanangu. Ajali kazini, pole sana. Ajali. Achani.
Changamoto ni nyingi tunazozipitia na hii mojawapo. Msichoke tu kutusapoti, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Nikutakie siku njema.
Na mtama.
Niache.